Diamond kamwachia mziki Makonde.
Ah, sasa mbona hajaweka wazi hivyo bwana?
Uonge weka wazi. Diamond kamwachia mziki Makonde.
Ah, sasa mbona hajaweka wazi hivyo bwana?
Uonge weka wazi.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Unajua biashara hata kama ikiwa mbovu, wewe endelea kufanya biashara.
Biashara kama biashara mbovu wewe fanya tu.
Na kuna uwekezaji kila siku kwa siku kidogo ambayo tumepita pitia darasani. Kanuni ya biashara iko hivyo. Ukiwekeza cha kwanza tanguliza hasara. Yaani kwenye biashara yoyote cha kwanza ni hasara. Kanuni ya kwanza ni hasara. By the way ndio anakuja mafanikio. Ukiona biashara umefungua ikaleta mafanikio faster, basi Allah amekusogezea uzima zaidi. Lakini biashara ni hasara cha kwanza. By the way ndio unapata mafanikio. Lazima kwanza uhangaike, lazima kwanza utubu ili ndio Mwenyezi Mungu akupe nafasi. Umeelewa sijui? Sasa kwa mfano Lava Lava. Lava Lava ni msanii mzuri tu. Alikuwa anakuja vizuri tu kipindi kile yuko na Mwambino. Mimi sijajua mpaka sasa hivi Mwambino kwa nini yule msanii amempiga chini au amemwacha. Kwa sababu kumpiga chini manake hamshirikishi kwenye matamasha yake, hamshirikishi kwenye dili zake, hamshirikishi kwenye kile chochote. Yuko busy na Zuchu pamoja na Mbosso. Sasa sijajua tatizo ni nini. Hilo sasa kuzungumzia sana. Lakini mwisho wa siku Mbosso kama Mbosso mwenyewe huko aliko anajitathmini vipi? Kuna watoto wadogo wanakuja hapo wanapiga bato kama za kwake. Au sio bana? Kwa hiyo atakiwa hata kama Mwambino anashindwa kumpeleka sehemu, basi yeye mwenyewe ajiongeze. Sasa shapiga hela sana pale.
Lava Lava.
Kama hela si kidogo anayo, aingie basi studio, au sio bana? Atoe ngoma. Umeelewa bana? Uwezo kutoa ngoma leo hii na Jagwa. Jagwa kashapotea. Jagwa ni kama akina Mr Nice na akina Dudu Baya. Unaanzaje kupiga naye collab mwanamuziki mbichi? Unafeli.
Ile msanii wa Kenya Jaguar ndio alimshirikisha Lava Lava.
Sawa, imeenda wapi sasa? Angepinga tu. Bana kausha bana bro. Wewe upepo una.
Labda Lava Lava natamani kuachia ngoma wakati huu, lakini mkataba labda unamfunga.
Kumfunga vipi? Bigi mara mwisho alisema muda wa Lava Lava sijui mwaka jana, siku kama nakumbuka retweet ile.
Mwaka huu.
Mwaka huu why? Bigi muongo. Alitweet kwamba Lava Lava muda wake huu. Kukawa na vikorombozo vingi hapa katikati. Kimya. Haya, na yeye mwenyewe anakuja kutubusa, anakuja kutuharibia nidhamu mtaani huko. Sisi tunapenda muziki wake, anakuja kutuambia nimestop kidogo, muziki sijui nini na mambo mengi ya kufanya. Sio una stop. Sefuri. Una madini tena. Idea hamna. Sawa bana, acha wanamuziki wengine wafanye maisha yao. Na ni bora ungekaa kimya. Alikiba alikaa miaka 3, alikaa kimya. Mbona akusema mimi naenda kuuza nyanya wala kuuza kachumba? Amekuja ametoa muziki wake mzuri unaendelea. Ndio mwanamuziki tunavyotaka sisi vitu kama hivyo. Wewe kama unakaa kimya, kaa kimya kwa maslahi yako. Sawa. Baadaye ukija kwenye muziki ndio maslahi kwetu sisi mafansi huku mtaani. Au sio bana? Tunapenda muziki mzuri. Baadaye usijue. Lakini ukija kutuambia leo hii muziki umestop unatuzalisha sisi mafansi.
Lava Lava amefuta hata picha zote kwenye Instagram.
Za nani?
Za kwake.
Za kwake?
No post.
Za kwake za Wasafi.
No post hata moja.
Lava Lava hana picha ya kwake, hizo picha za Wasafi.
Amefuta zote Instagram.
Ndio ujue sasa kajamba nani shanza hapa. Mtafuta hiyo. Ukisikia utatoa utoi ndio hiyo. Sasa wewe tayari kashatoa. Kwani Rayvanny alianzaje kwa nakumbuka? Ile 4 ya Diamond alipost. Sasa alifuta picha zote za Wasafi. Yeah, na akupost hata 4 yule mwamba.
Chui.
Ya chui akaonekana yeye. Maamuzi tu.
Anavimba huyo.
Labda ataanza mwaka mpya kimpango wake.
Unakumbuka ile ngoma ambayo Diamond aliimba na Lava Lava inaitwa Bado Sana. Tidididi mjomba Nchumali, tidididi bado sana.
Wala.
Unakumbuka ile ngoma?
Nilishakwambia wamejiimbia wenyewe. Au kumbuki interview nikukumbushe. Kwenye simu yangu bado ninayo ile clip.
Amenunua kigala na vimba huyo.
Nilikwambia hawa jamaa wamejiimbia wenyewe malipo hapa hapa dunia.
Ile ngoma ya Bado Sana.
Bado sana. Au sio bana, wanamwona mjomba Mchumali ametoka kwao kama Mlogo sijui nini, amefika mjini hapa ajione Pididi, bado sana. Huyu si amesema ameacha muziki. Maana mi siwezi kusema kama amestop muziki. Sawa. Hapa lazima tuwanyoshee mafansi. Kuna wengine wako kijijini huko. Hawajui maana kustop, hawajaenda shule. Ameacha muziki kwa muda. Amemwachia Makonde. Sasa tarehe 16.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Diamond kamwachia muziki Harmonize.
Sasa wewe unafikiri sasa hivi utatoa ngoma gani hapa ikaenda? Hiyo single again kila anayetoa hapa sasa hivi nyumba ina bomu.
Kwa hiyo Diamond kamwachia.
Nikuuliza wewe. Diamond kamwachia muziki Makonde.
Ah, sasa mbona hajaweka wazi hivyo bwana?
Wewe ungeweka wazi. PTV namwachia mimi Mbengo TV. Wewe unaweka wazi.
Unapita tu hivi mdogo mdogo.
Yeye akasema na stop muziki, hajasema kwamba anamwachia Harmonize.
Babu, hamna mtu asipende mafanikio babu. Mafanikio yanatosha. Baada yule pale anaanza kuvimba tu. Atafuta hela hadi vidigitali vya wiki vya wiki mbili. Sasa hivi unanunua hata 3000 unaangalia.
Lakini Lava Lava hasemi chochote kuhusu kinachoendelea kati yake na Diamond Platnumz. Lava Lava kanyamaza, hasemi chochote.
Aseme nini? Kafeli? Wewe utasema nini? Kwenye media haupo.
Lava Lava
Utakuja kumzungumza nani akakuelewa? Watu watakwambia ingia studio kwanza.
Lava Lava hasemi kwamba ananyanyaswa pale, hasemi kwamba labda hali vizuri, hasemi kwamba anaishi je, hasemi, kanyamaza.
Kwa hiyo jiulize mpaka sasa hivi atoe muziki afu bado yupo. Watajua na wenyewe. Tunachokitaka sisi tuko na Mwambino. Mwambino, tafadhali tengua kauli yako. Njoo mjini, tunakuhitaji sisi huku. Na kwa nini umwachie Makonde hii peni na karatasi peke yake?
Kwa hiyo mwambie,
Makonde yuko Ulaya. Peni ameacha hapa hapa. Bado mnashindwa kuitumia?
kwani Lava Lava nampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Nani?
Lava Lava namba ngapi kwenye muziki?
Lava Lava. Top 10? Wewe mziki wa bongo sasa hivi ulivyochachuka achukue top 10 Lava Lava. Baba, hebu
Sasa mzee wa bado sana, kachinja mang'ombe huyo bado sana. Ashindwe kuchukua top 10.
sasa ndo si nimekuambia zile risasi zimerudia wenyewe.
Kwenye top 10 hayupo.
Achukue hata namba, yani yule hata 20 bora achukue. Nimekuambia mara ya mwisho, mtu akichomoa fuse hata kwenye transformer umeme ampate mtaa mzima. Akijichimbia chini, yani biashara ndio imeisha.
Upande wa pili ndo wamechomoa switch.
Makonde kachomoa fuse kule.
Konde kafanyaje?
Si ndo kachomoa fuse kwa Mwambino. Mwambino kakubali. Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka. Mwambino ameshakubali. No, nilikuwa nawaambia kila siku, huyu bwana ipo siku atakuja kuadhilisha kweli.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond mwendo wa mateka.
Sasa subiri tarehe 16. Ndio atasema muziki nimeacha kabisa.
Hebu imba ule wimbo tena, mikono juu mwendo eh?
Mikono juu. Mikono juu. Kama Osman anavyowapiga wale jamaa wale wanaitwa wa Mongoli. Nikola umeshamchinja tayari. Anasema Osman umeshinda. Kwenye vita lazima mmoja. Unaona sasa? Kwenye vita lazima mmoja akubali kushindwa.
Kwenye vita.
Nikola kwa mchinja na Osman. Hawezi wakachomoa fuse wakapita hivi. Wa Mongoli wakae wanashangilia tu hivi. Wanafurahia jamaa anavyokubali. Unajua kwa hiyo kuna vita kama anavyoongea. Kila siku tunaongea kuna vita, kuna mmoja lazima atulie.
Kwa hiyo labda Harmonize anasemaje sasa baada ya jamaa kusurrender sasa?
Janti aseme nini? Janti anataka kukimbiza tu kwa Marekani. Sasa hivi kusiji kwa yuko Australia. Anacheza cheza tu kwenye manani, unajua ziana. Hujaona?
Harmonize yuko mbele tu kada.
Yuko mbele tu watu, yani mtoto yuko mbele, wazee wanaokata muziki mjini hapo.
Konde Boy
Maana pale ni kukataa muziki live wewe.
Diamond amekuata muziki.
Diamond kajikataa yeye mwenyewe. Kajichoma, yani Diamond kajichomoa fuse mwenyewe, kajidatisha mwenyewe, kajiperuzi mwenyewe, kajifunga mwenyewe. Yaani kabla sasa tujaongea tunajua tayari mjomba kashakubali kushindwa. Anavyosema muniache kidogo na mambo mengi ya kufanya. Maana yake nini? Si mipango hamna. Kuna wasanii hapa long time ago unajua kina Mr. Blue hawaje kuongea utumbo kama huo unajua. Sawa.
Wakina Kabaisa.
Akina Professor, akina Nature. Sawa bana, akina Sugu wameingia mjengoni wamerudi, lakini bado wanakimbizana kila siku na Sugu anaandaa matamasha wanamuziki wa zamani wale kuwarudisha kwenye game. Manake muziki ni wa kwetu wote huu. Umeelewa sijui? Sasa unakubali vipi kushindwa? Unakubali vipi kutulia chini? Inuka, kimbiza. Usikate tamaa, pambana. Wewe ulikuwa mpambanaji. Alikiba yule pale, ana miaka mingapi anaimba muziki mpaka sasa? Wewe ushamsikia Alikiba sema, mimi sasa hivi nauza nyanya. Alikiba yeye ametuambia kwamba yeye sasa hivi ni wapi kilimo kwanza. Hajatuambia muziki amestop. Na kwetu tunajua analima na biashara zingine zinaenda. Haya wewe redio pale kuna watu. Si anaajiri watu kila siku. Lakini Oscar kazi yao nini? Kukupromote wewe hata ngoma ikiwa mbovu. Umeelewa sijui? Akina Kitenge kazi yao nini? Ngoma ikiwa mbovu ndo kazi yao wale kupromote kazi za boss. Sasa naogopa nini? Toa tu ngoma hata ikiwa mbovu mjomba.
Wale wakina Mapua wale.
Iondoke na upepo kama ya kwangu hii. Sasa mwisho wa siku Baba Levo anakuja kumpanja boss wake. Na nimeona mara mwisho wale mafanso wale andamana wanasema punguza machawa. Wako sawa kumbe. Mimi naamini kama amekosea. Unakumbuka siku nikasema wale jamaa kumbe bana wale wako sawa. Machawa wamekuwa wengi kuliko kazi sasa hivi uchafuni. Kwa nini? Mara ya mwisho nimekwambia Mwambino amechukua peni na karatasi ameweka chini ya meza. Amekuja kuthibitisha mwenyewe kwamba kweli vile vitu amevihifadhi chini ya meza, ana mambo mengine ya kufanya. Tumwache afanye mambo mengine inshallah.
Wengi walikupinga sana meneja Dingano kwamba unamkosea Diamond Platnumz kwamba kaisha kwenye muziki, lakini leo hii Diamond kanyoosha mikono juu yeye mwenyewe. Kwa hiyo bila shaka watazamaji wengi na mashabiki wengi wameshakubali kabisa kwamba meneja Dingano madini yako yanafanya kazi.
Kweli eh? Wameelewa kumbe?
Wameelewa.
Inshallah. Kama wameelewa sawa. Ila kikubwa ninachomuomba Mwambino afute kauli yake, sawa bana, arudi mjini.
Unafuatilia PTV Tanzania.